Yetu inaanzia barabarani. E bwana, kuna dada yuko hapa anakimbizwa na kuongeleshwa na chizi. Kila anavyojaribu kumfukuza bwana kichaa anagoma kuondoka. Mwisho wa siku dada anatafuta upenyo ili mradi kuweza kukimbia hapa, lakini kwa upande huu kuna dada yake yuko hapa. E bwana, bibi anafika hapa na hema kweli kweli, anakimbia, ikabidi aende kufunga mlango. Akamwambia, rafiki yangu, nimepata matatizo. Dada anamuuliza kuna shida gani? Anasema bwana, kuna kichaa yuko hapo ananitafuta, ananiambia eti mimi ni mchumba wake. Akasema we, hebu acha masiala. Kwambia mchumba wake, anasema ndio. Sasa unacheka kitu gani? Yaani ni mtu ambaye ni kichaa alafu unanicheka. Akasema ah, rafiki yangu, basi wewe kichaa atakuwa amekupenda. Bwana dada ikabidi ampige dada yake, maana anamtania wakati yeye yuko serious. Lakini usiku huu hapa bwana kichaa yupo katika lile lile jengo la bibie, alafu anaimba nyimbo nzuri sana ndani. Wakasikia dada Tesi, ikabidi aulize, akasema jamani, kuna mtu anaimba hapo nje, alafu sauti yake na nyimbo yake ni nzuri sana. Akasema hebu ngoja kwanza niende nikamuone, je, anayeimba hapo nje ni nani? Dada Diana ikabidi atoke kwenda kutazama, lakini alichokiona ni ajabu kabisa. Anayeimba ni yule kichaa amekuja katika mazingira yake. Asubuhi hii hapa dada akawa anaimba ile nyimbo ambayo yule kichaa alikuwa anaimba. Nyimbo ni tamu, inasema mimi nimekuwa kichaa kwa ajili yako, usije ukaniona hivi. Dada nakuja hapa asema rafiki yangu, ina maana umeshaikalili ile nyimbo? Akasema wewe acha tu, yani nyimbo nimesikia jana usiku nimeikalili. Akasema sawa, naona huyu kichaa sasa. Hey, mwangalie vizuri. Lakini leo ni siku nyingine, dada yuko hapa ananunua matunda. E bwana kichaa anakuja hapa nyuma taratibu, anamvizia bibie. Alipomsogelea e bwana dada anageuka ajabu. Chiza akaenda kumkisi. Mungu wangu dada ikabidi akimbia haraka haraka kwenye gari yake, maana hiki kilichotokea hapa ni ajali kweli kweli. Chizi amemkisi bibie alafu anamuita mchumba wake. Dada yupo kwenye gari anahema, anarudi nyumbani. Bibie Tesi yuko hapa. E bwana dada anakuja moja kwa moja akaenda zake chooni. Aliporudi hapa anaambia dada, yani nimekutana ile kichaa. Akasema jamani, umekutana naye wapi tena? Akasema nimekutana naye hapo tena amenikisa. Akasema we, amekukisa? Akasema ndiyo, nimekutana naye tena niita mimi mchumba wake akanikisa. Jamani, domo chafu lile linakula mivitu michafu rafiki yangu. Ah, pole sana. Ikabidi ampatie pole mdogo wake kutokana na kile ambacho kimetokea. Asema yani kiukweli dada najisikia kichefuchefu, yani kwanza ngoja niende nikatapike tena. Bwana, hii ni hatari. Chizi amemkisi bibie, inaonekana anampenda sana dada. Kifupi amependwa na kichaa leo. Kichaa yuko hapa anaendelea kufanya matembezi yake kama kawaida. Amefika sehemu fulani hapa, anagusa vitu vya watu wakamfukuza, lakini leo upande huu kuna washikaji wakamkimbiza, mwisho wa siku wakamnasa hapa ndani. Wanasikia kelele, wasa mbona hapo nje kama kuna ugomvi? Hebu kwanza njoo tuangalie kuna nini. Bwana kichaa kawekwa chini, anapigwa kweli kweli. Akamwambia dada, hebu njoo tuone, inawezekana huyu kichaa anapigwa. Da, moyo wa huruma ukawapata, ikabidi watoke nje haraka kwenda kusaidia kumwokoa mchizi asiendelee kupigwa hapa. Akamwambia jamani, naomba sana mwache. Akasema huyu hatumwache, ameharibu biashara zetu. Akasema no, naomba mumsamehe, huyu ni kichaa, nyinyi ni watu wazima. Akasema sawa, ni kichaa, lakini kama anaharibu biashara zetu sisi tutampiga bwana. Dada atafanyaje? Ikabidi wamwokoe kichaa huyu na kuweza kumsaidia asiendelee kupata mateso zaidi, maana hii ni hatari. Wakampeleka ndani moja kwa moja. Dada hata kumkaribia anaogopa. Wakamwekea chakula hapa chini maskini. Baadaye Diana anamletea maji. Alipomletea bwana kichaa anataka anyweshwe. Dada akaona hii siwe kesi. Tesi anaambia bwana, huyu ale haraka aweze kuondoka. Akasema jamani, lakini huyu ni binadamu wa kawaida dada, kwani shida iko wapi? Akasema shida huyo ni kichaa, anaweza akatubadilikia. Akasema wacha kwanza ale, alafu tuone kitu cha kufanya. Lakini upande huu kuna mama anampiga kofi hapa mfanyakazi wake, anamwambia kwa nini unamtafuta mtoto wangu afu haumuoni? Usije ukaniletea ripoti mbovu hapa. Mchizi amekuja kuleta ripoti ya kwamba amemtafuta yule kichaa hamuoni, lakini huyu ndiyo mama wa yule kichaa. Lakini swali, je, ilikuwaje hadi amefikia hapa leo? Kichaa yuko hapa, dada Diana anamfukuza, anaambia naomba uondoke, nimeshakupatia chakula, please, naomba uondoke, dada yangu atakukasirikia. Ewa dada akaja hapa, mwisho wa siku anataka kumfukuza kichaa huyu. Bibi Diana akawa anamtetea ili mradi dada asiweje kumpiga yule kichaa.
Kidogo mlango ukafunguka na kichaa akaondoka. Dada analalamika kweli kweli, lakini usiku hapa bwana kichaa amegoma kukaa mbali na nyumba hii pale ambapo anaishi Diana, akawa anaimba kama kawaida, lakini nyimbo ile nzuri ikamvutia Diana, akatoka hapa. Alipotoka bwana kichaa anampatia chakula dada. Dada akasema hapana, lakini mimi nimekuja hapa, nahitaji twende ukalale ndani kwangu, sitaki ukae hapa, twende ndani ukalale, kwa sababu hapa kuna watu wanaweza akakupiga, umeelewa? Kichaa huyu ana ufahamu kidogo, zile ishara zikamfanya aelewe, na moja kwa moja akaingia ndani hapa. Alipofika dada ikabidi amwingize katika sehemu nzuri ambayo anaweza akapumzika maskini. Bwana, huu ni upendo wa hali ya juu sana. Anaambia sikia sasa, usije ukapiga kelele kwa sababu dada yangu akisikia anaweza akakufukuza. Lakini ajabu kichaa akamwambia sawa, ina maana anasikia na anaelewa, sema tu ndio vile akili imechanganyikiwa. Baadaye dada yuko hapa asema hiyo shuka anapeleka wapi? Akasema nampelekea yule kichaa. Akasema hivi una matatizo gani? Nimekwambia yule ni kichaa, hana akili timamu, inakuwaje unasaidia watu kama wale? Please naomba basi umwache. Dada Tesi anaamini ya kwamba hili ni kosa mdogo wake amefanya, lakini baadaye anakuja hapa kumwangalia masikini, anakuta yule kichaa ameshalala tayari. Alitaka amwamshe, lakini mwisho wa siku anaambia sikia, yaani huyu atakapoamka asubuhi sihitaji kumuona hapa, mbebe kichaa wako mtoe nje, asije akatuletea matatizo. Lakini kwa upande huu kuna mzee huyu hapa anaitwa Chief, anafika hapa kuna binti amemkaribisha na mwisho wa siku akamwita mama yake. Lakini mama alipofika hapa akamwambia, hebu niambie kuna mpya gani? Je, mtoto wako umepata taarifa juu yake? Akasema mimi siwezi nikapata taarifa za mtu ambaye ni kichaa, ameondoka. Akasema ni kichaa, sawa, lakini hata kama ni kichaa yule mimi ni mwanangu. Akasema sawa, basi tuendelee kumtafuta huyo kichaa, lakini mimi sina taarifa yoyote juu yake. Huyo mzee inasemekana ni baba wa yule kijana, lakini je, kwa nini ana lugha nzito kama hizi? Wacha tuone. Kijana yuko hapa anaendelea kufanya shughuli zake kama kawaida. Kidogo dada Diana anafika hapa, aambia nimekuletea chakula leo, utakula chakula ambacho mimi nimepika kizuri kweli kweli, hebu kaa chini basi hapo uweze kula. Kijana ameelewa ile lugha, anaketi hapa, naambia basi njoo na wewe ukae. Lakini dada akaona nisije nikakabwa bure hapa, akampatia chakula, akala kile chakula. Lakini leo wakati anatembea hapa bwana, kuna jamaa akawa anampiga piga na mawe hapa. Bwana kichaa akakasirika, akaenda kumshushia kipigo kweli kweli. Marafiki zake mchizi wanafika, walipogundua kwamba mchizi wao anapigwa, bwana, wakamvamia yule kichaa, wakawa wanampiga kweli kweli. Dada Diana anafika hapa, mchizi amechakaa kweli kweli. Anasema jamani, msije mkampiga, kama inawezekana basi nipigeni mimi. Akasema huyu tutampiga kwa sababu amempiga rafiki yetu, alafu anaharibu mambo yetu bwana. Asubuhi hapa dada ikabidi ampeleke nyumbani. Dada yake Tesi analalamika kweli kweli, anasema jamani dada, hebu mwache. Akasema ni mwache kitu gani? Huyu ni kichaa, anaweza akatuletea matatizo humu ndani. Angalia jinsi ambavyo anajikuna. Lakini dada akawa anampatia msaada kidogo wa kumkanda yale majeraha. Leo mama kaona isiwe kesi, lazima nizame mtaani mimi mwenyewe niende nikatafute, je, mtoto wangu yuko wapi? Kichaa huyu alitoroka katika mazingira ya kwao, lakini dada Diana leo akaona isiwe kesi, akampeleka saluni moja kwa moja ili mradi kuweza kumfanyia usafi kidogo. Da, bwana, upendo ni kitu kingine kweli kweli. Lakini mama wakati yuko hapa, ajabu kwa nje anamuona mtu kama vile mtoto wake, akasema we, hebu kwanza ngoja nitoke, je ni yeye? Alipotoka na imani amewakosa kwa sababu alikuwa anapita. Dada Diana yuko huku, mchizi ameshanyoa, kapigwa mavazi mazuri, basi akawa anaimba ile nyimbo ambayo alikuwa anaipenda siku zote ya kwamba usije ukaniona mimi kichaa, lakini nakuwa kichaa kwa sababu yako, kwa sababu ndani ya moyo wangu uko wewe. Ni nyimbo nzuri sana anaimba. Baadaye akamnyanyua dada, dada naye akaona da, isije ikawa kesi hapa, ngoja na mimi nicheze wala wafurahi. Lakini leo mchizi inaonekana hayuko sawa, anapewa chakula anakataa, anaambia kula chakula basi nikupatie dawa please. Ikabidi mchizi Ale walau vijiko kadhaa. Yanaonekana leo afya yake haiko vizuri. Ni kawaida kwa sababu machizi wanapigwa na jua na baridi na vitu kama hivyo. Wacha tuone. Baadaye ikabidi amwache hapa aweze kupumzika, lakini mchizi yuko anapiga kelele kweli kweli kutokana na mwili ambavyo namuuma. Baadaye kama hali ya ukichaa ikamzidia hivi, akawa anatupa tupa vitu na hata ile meza ambayo ilikuwa pale maskini akaitupa. Bwana Diana anafika hapa anamtuliza bwana, akamsukumiza na mwisho siku akakimbia humu ndani. Alipotoka Tesi akawa anamlaumu mdogo wako, umeona mimi nilikwambia huyu ni kichaa tu, kuna siku akili yake inakuwa hovyo, ona sasa jinsi ambavyo ameharibu hapa. Lakini asubuhi dada ana huzuni kweli kweli, alikuwa tayari ameshamzoea mchizi. Kuna kipande cha nguo yuko hapa anakiwaza kweli kweli, akakumbuka hata ile siku ambayo kichaa aliweza kumbusu na ile siku ambayo walikuwa wanaimba pamoja wanafurahi. Kikweli ni mtu ambaye amekuja ghafla katika maisha yake, lakini ametengeneza furaha kubwa sana, japokuwa ni mtu ambaye ana matatizo ya akili. Amemmisi, lakini leo mama anapita hapa, ni mitaa ile ile ya kina Diana, anaulizia kila mtu ambaye anakutana naye. Akakutana na mchizi hapa, jamaa anasema kiukweli mimi sijawahi kukutana na mtu kichaa katika haya mazingira, kwa hivyo naomba tu msiniulize. Ikabidi mama achane naye, akapita hapa, lakini wakati anapita Tesi akaenda kumwita yule jamaa, akasema we, ina maana hao wanauliza kitu gani? Akasema wanamuulizia kichaa ambaye anapita pita hapa. Akasema kichaa? Ikabidi wakimbilie kuwagea taarifa, lakini walikuwa wako mbali kweli kweli. Mama na mtoto wake wako hapa wanakata mitaa, wanaulizia je, mtoto yuko wapi? Bwana kidogo akawaita, akaambia samani, mimi nina taarifa ya huyo kichaa alikuwa wapi, lakini twende kwanza nyumbani kwangu tukaongee zaidi. Walikofika hapa ikabidi mama aseme jamani, yule mnayemuona ni kichaa, mimi ni mtoto wangu, kuna matatizo aliyapata, alipata ajali fulani, kwa hivyo ikamfanya apate changamoto za akili kidogo, na amekimbia, ametoroka katika mazingira ya kwetu, please tunaomba mtusaidie. Akasema hata msijali, alikuwepo hapa, kama atakuja tena basi nitatengeneza mazingira ili mradi tuweze kuwasiliana, mkija mumkute. Kichaa yuko huku kichwa kinamgonga kweli kweli, lakini yule mzee chifu anashuka hapa anamuita Tony. E bwana, kumbe mchizi anaitwa Tony. Alipogeuka akasema, mimi nikwambia hivi, wewe hauwezi kuzuia mipango yangu, kwa hivyo utaendelea kuwa kichaa maisha yako yote, alafu nitahakikisha na kumaliza kabisa. E bwana, mzee alipoongea vile akaenda zake katika gari. E bwana, kichaa akaona we usije ukanitania, akawa anamuita chief, na mwisho wa siku kwenda katika gari yake anaita chief. Mwisho wa siku chifu akaondoka bwana. Leo yuko sehemu hii. E bwana, yule mlinzi wa chifu anafika hapa, ajabu kabisa, akaenda kumkaba. E bwana, lengo lake yawezekana ni kumuua, lakini chizi aliweza kupata fursa na kumpiga gumi. Mwisho wa siku jamaa akaja kummalizia na kipande cha mbao kama hivi. Sidhani kama yuko hai, lakini baadaye akampiga picha kuthibitisha ya kwamba tayari ameshafanya kazi, alafu akaondoka. E bwana, Diana na Tesi wanafika hapa, wanamkuta mtu amezilai kweli kweli, wakampeleka hospitali. Walipofika hapa, kikweli wote wanamwonea huruma. Dada Diana analia. Baadaye familia ikafika hapa, mama akafurahi, kasema jamani, asanteni, walau tumemuona akiwa katika hali hii, lakini naomba muendelee kumtunza hadi pale atakapopata fahamu, alafu sisi tutakuja kumchukua tuweze kuondoka naye. Mama amefarijika maskini kumuona kijana wake, lakini leo dada Diana anaendelea kumpatia mazoezi. Baadaye wakamrudisha nyumbani, lakini mchizi kama hatambui kitu hivi, hata macho habwenzi kama jinsi ambavyo ilikuwa ni mwanzoni. Dada anamuongelesha, lakini kwa sasa haongei chochote, hata kunyoosha vitu au mkono hawezi. Dada anajisikia vibaya sana. Chifu yuko hapa, lakini wakati amekaa, bwana, yule mlinzi anakuja anambia, mzee, nimeshamaliza kazi, kila kitu iko sawa. Akasema, "Ah, kama umemaliza hebu nithibitishie." Akasema, "Ah, ina maana uniamini? Angalia picha hizi hapa, nimeshamuua tayari." Chifu akafurahi, akasema safi sana, sasa nitakuingizia pesa yako katika akaunti si muda mrefu, unaweza ukaenda. Lakini alipoenda, bwana, chifu akachukua bastola Na mwisho wa siku akamuua, akamwambia sikia, huwezi ukaondoka sababu najua utatoa ushahidi wa kile ambacho umekifanya. Bwana chifu ana matatizo kweli kweli. Leo dada yuko hapa, lakini ajabu mchizi ametabasamu, akasema we umetabasamu? Jamaa leo ametabasamu na macho pia walau ameyafunga na kufungua. Yawezekana fahamu zake zimerudi, lakini kurudi kwa fahamu zake inaonekana kama ukichaa pia umeondoka. Dada anafika hapa anatoa ripoti, ambia leo unaona anaendelea vizuri. Mama haamini, asema asante sana mwanangu, kikweli kama uko mzima namna hii mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Leo asubuhi ni siku ambayo mama amekuja kumfuata jamaa ili mradi aweze kuondoka naye, lakini Diana anajisikia vibaya kutokana na jinsi ambavyo ameishi na mchizi hapa. Alikuwa anamisi sana. Mwamba ajabu anaongea, asema naondoka, lakini asante sana kwa yote ambayo umenifanyia. Wewe ni mwanamke wa pekee sana katika maisha yangu. Msaada wako utaendelea kubaki katika moyo wangu muda wote, kwa sababu yale ambayo umeyafanya ni zaidi ya mwanamke katika hii dunia. Asante sana. Bwana mchizi, ile hali ya ukichaa imeondoka na mara baada ya kupata yale matibabu. Lakini wakati anaondoka, Diana ameumia kweli kweli. Alikuwa ameshamzoea maskini, wanaishi pamoja, wanaimba vitu kama hivyo, lakini je, leo wataimba na nani? Kijana yuko huku anasema aliyofanya haya yote ni chifu, kwa sababu alikuwa anahitaji umiliki wa mali zako. Mambo yalikuwaje siku hiyo? Mchezi Tony aliitwa katika mazingira kama haya, lengo kuja kuongea na chifu, lakini wakati anakaa hapa anasubiri, bwana chifu alitokea kwa nyuma akampiga na kitu kizito, na ndiyo hii hali ambayo ikapelekea jamaa awe kichaa. Alafu mzee akaondoka akasema haya yote yametokea kwa sababu chifu alikuwa anahitaji amiliki mali zangu na wewe ndio ulikuwa mmiliki hapo awali. Akasema ndiyo, kikweli naumia sana, kwa nini aweze kunifanyia vitu kama hivi? Kama ilikuwa ni mali, ilikuwa ni jambo dogo tu kuweza kuongea. Bwana chifu amefanya haya yote, lengo lake lilikuwa ni kupata pesa. Lakini leo mama kamuita akamwambia, sikia, mimi sihitaji malumbano wala ugomvi na wewe, ila kwa sasa ninachohitaji kampuni zangu zote ninamwandikisha mtoto wangu. Akasema mtoto wako? Mtoto wako si nimesikia ameshafariki. Akasema nani amekwambia kwamba mtoto wangu amefariki? Akasema mimi nimesikia na picha nimeziona ya kwamba mtoto wako amefariki. Sasa inakuwaje mali na kampuni yako ukammilikisha yeye tena? Bwana, wakati anasema hivyo mchizi anatoka hapa anasema hii mbona haiwezekani, ilikuwaje yuko hai? Akasema mzee, mimi niko hai tena nimepona kabisa. Askari pale pale, askari polisi wakaitwa. Bwana mzee anashangaa, askari wanafika hapa, anasema jamani, hebu mkamateni huyo kwa kesi ya mauaji. Askari anamwambia mzee, tunakukamata kwa kosa la kufanya mauaji ya mlinzi wako, lakini pia kuhatarisha maisha ya Tony hapa. Mzee anakamatwa na moja kwa moja anapelekwa kituo cha polisi kutokana na makosa ya mauaji ambayo amefanya. Baadaye mama anamkumbatia hapo mwanaye na dada yuko pembeni, lakini kwa upande huu Diana anafungua mlango. Ah, bwana mchizi anakuja, bonge la bosi kweli kweli, kampuni zote ziko chini yake. Ambia nimekuja kwa ajili yako kwa sababu ninakupenda na siwezi nikakuacha. Dada atasema nini maskini zaidi ya kusema nami nakupenda pia. Wanaungana na mwisho wa siku wanaenda kuanzisha mahusiano, mahusiano ambayo yanawapeleka moja kwa moja katika ndoa. Bwana, picha yetu inaisha hapa, lakini mwisho wa picha hii basi na imani kuna funzo kubwa sana utakuwa umelipata. Funzo la kwanza kabisa, usije ukamdharau mtu kwa hali yake, kwa sababu hujui nini itakuwa hatima yake. Kama jinsi ambavyo tumeona hapa, dada Diana alimpenda mchizi na kumbeba jinsi alivyo bila kufahamu ya kwamba kumbe mwamba ni bonge la tajiri, alafu baadaye akaja kumpenda na wakapendana na moja kwa moja wanaingia katika ndoa. Lakini funzo la pili, tuache tamaa pindi ambapo tunakabidhiwa vitu vya kuviendesha. Mzee chifu alitamani kuweza kumiliki mali za kijana huyu, kwa hivyo akawa anamtengenezea mazingira ili mradi aweze kumharibu ili yeye awe mmiliki, lakini mwisho ubaya siku zote huwa inakuwa ni aibu. Ndicho ambacho kimemkuta mzee chifu. Lakini je, kwa wewe ambaye Umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini, kisha subscribe. Tukutane katika movie ijayo.